Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, naam, leo siku nyingine tena tuko hapa katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika kipindi hiki chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story, ni kipindi ambacho kinakuletea matukio mbalimbali yanayotokana na mchezo wetu ya sanaa za mapigano, yani martial arts. Tukishasema martial arts ni michezo yote ya sanaa za mapigano: boxing, ngumi, boxing, kickbox, karate, judokai, MMA, yani kila kitu. Umeona bana, kutokana na wanamichezo wetu wa hii michezo ya martial arts hapa Tanzania, wa harakati zao, matukio mbalimbali ya michezo ambayo tunakukusanyia tunayapata huko na kule nini na nini, nakuletea ili nawe upate kuona, upate kuelewa na upate kufahamu matukio mbalimbali yanayotokana na wanamichezo wetu wa hapa nyumbani Tanzania kiujumla, kadha na kadhalika, kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, siku hii ya leo katika harakati zangu pita pita zangu kule mitaani, nilienda katika ukumbi mmoja wa Manyara. Nadhani ilikuwa Jumamosi iliyopita, ilikuwa tarehe 19. Ukumbi wa Manyara pale kulikuwa kuna ngumi zinachezwa pale. Katika hiyo pambano ambayo ilifanyika Manyara, ilikuwa kati ya Jackson Marinyingi na Ibrahim Makumbi ambayo ndio ilikuwa main card. Kulikuwa na mechi kali na mechi nyingine nyingi za utangulizi hapo ambazo zilichezwa siku hiyo. Kusema kweli, mechi zilikuwa nyingi sana na zilikuwa nzuri sana. Nilikuwa ni usiku ambao kusema kweli mabingwa walionyesha mchezo mzuri. Lakini katika michezo ambayo ilichezwa siku hiyo kulikuwa na pambano moja ambalo hilo pambano mimi kusema kweli ilisikitisha kwenda na jinsi nilivyoliona na hali halisi jinsi ilivyotokea siku hiyo ya pambano. Ilikuwa kati ya James Kibazange kutoka kwa Maneno kule, kocha Maneno maeneo ya Manzese, na bondia fulani ambaye kusema kweli sikuweza kupata jina lake, lakini inasemekana anatokea maeneo ya Gongo la Mboto au Chanika huko. Ushaona bana, kwa sababu aliletwa pale na kina nani Adam Gange ndo walimpandisha pale ulingoni, ushaona bana. Lakini bana yule bondia alikuwa amechoka. Bondia ukimwona amekonda, bondia ukimwona uzito wake kusema kweli hauko sawa na mpinzani wake. Bondia ukimwona kabisa unamuona hayupo katika hali ya mchezo kabisa. Ushaona maana. Kabla ile pambano halijachezwa, mashabiki ukumbini walikataa ili pambano lisichezwe. Ukimwangalia James Kibazange yuko vizuri, ameshiba, yuko fresh. Huyu bondia anayecheza naye yuko hivi kabisa, yani ni mgonjwa kabisa. Bondia anayecheza naye amekonda, bondia anayecheza naye inaonyesha kabisa kwamba kilo yake na yeye kama haziko sawa. Hilo swala lilipigiwa kelele ukumbi mzima, watu walikataa chama kisichezeshe ile pambano. Viongozi waliokuwepo siku hiyo, ambaye alikuwepo Emmanuel Mdundo, wakang'ang'ania ile pambano walichezeshe, wakachezesha bana ile pambano. Ile pambano baada ya kuchezwa ile dogo kapigwa ngumi hii moja pa chali. Ushaona bana. Kwa hiyo bana, mimi hiki kitu kusema kweli sikukipenda. Na watu sio mimi, na watu ukumbini pale hawakukipenda. Ngumi za namna hiyo bana, kusema kweli kwa sasa hazihitajiki. Mchezo wa ngumi ni mchezo mzuri ambao unahitaji bondia ufanye maandalizi mazuri, ule vizuri, upigane ili siku ya mechi upigane vizuri kuonyesha mchezo mzuri.
Sio mnamtoa bondia kule mitaani hivi na vile, bondia hana mazoezi yoyote, bondia kachoka, bondia mchovu, mnampandisha pale ili kutengeneza rekodi ya bondia fulani au kufanya hivi. Sasa pale inakuwa tunainyanyua boxing, tunaiendeleza boxing au tunafanya nini? Ushaona maana? Kwa hiyo mechi za ajabu ajabu namna ile zinakuwa kusema kweli haziwaendelezi mabondia, isipokuwa zinawaharibu mabondia. Nikutolee mfano, James Kibazange kampiga ngumi yule moja akaenda chini. Yeye Kibazange kapata nini kutoka kwa yule? Hakuna chochote alichopata. Ushaona bana? Lakini Kibazange mkimtafutia mchezaji mzuri anayeendana na yeye, wako freshi, akampa challenge nzuri, Kibazange anapanda juu, anapata uzoefu kutoka kwa yule, au huyu naye anapata uzoefu kutoka kwa Kibazange. Tunapata mechi nzuri, tunapata fighting nzuri, tunapata wachezaji wazuri ambao na hatimaye tunaweza kupata wachezaji wazuri watakaotuwakilisha kimataifa zaidi. Lakini sio mnamchukua mtu hana mazoezi, bondia amechoka, bondia hata chakula hajala, mnampandisha pale ulingoni, anapigwa ngumi moja analala chini. Hizo sio ngumi. Viongozi mnatakiwa kuangalia ngumi za kuchezesha ili kuipromote boxing, ili kuinyanyua boxing, ili kuifanya boxing iwe na wanamichezo wazuri wa kuweza kuwakilisha nchi yetu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Umeona? Kwa hiyo lazima wao wachezaji wazuri wanaofanya maandalizi mazuri, wanaofuatiliwa na viongozi, wanaofuatiliwa na makocha wao, wanaofuatiliwa kwa mambo mbalimbali, nidhamu, lishe, afya nzima ya bondia, mazoezi na kadhalika. Emane, kwa siku ya leo nilikuwa na hayo machache na story ambazo nimekusanyia mitaani huko na nimekuletea wewe mpenzi mtazamaji wa UKC TV katika kipindi chetu hiki cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ndio hizo story ambazo nilikuwa nimekusanyia nimekuletea. Nadhani wewe mwenyewe unaona hapo, mwenye kuchanganua utachanganua, ili weka pembeni, ili weka zuri, chukua, baya achana nao, au sio bana? Mi I don't care, nimekufikishia. Nadhani kazi yangu imeishia hapo. Asanteni sana. Ngoja nikapige kidogo pale mateke, weke miguu yangu fresh kama kawaida, kazi kazi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.